Wakati Tanganyika inapata uhuru wake tarehe 9 Disemba mwaka 1961, mkoa wa Morogoro ilikuwa ni sehemu ya jimbo la Mashariki. Jimbo hilo lilijumuisha mikoa ya sasa ya Dar es Salaam, Pwani pamoja na mkoa wa Morogoro, ambapo mbunge wa kwanza mwenye asili ya Afrika kuongoza jimbo hilo alikuwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa maana hiyo, mkoa wa Morogoro ni kiungo muhimu kwa siasa katika sekta ya elimu, ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan ni muhitimu pia wa Chuo Kikuu cha Mzumbe kilichopo mkoani Morogoro, aliyesoma masuala ya utawala, mkoa ambao ni kiungo muhimu kwenye miundombinu ya barabara, urahisi wa kufika mahala popote Tanzania. Sifa zote hizi zinamfanya kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kufanya ziara ya takriban siku 6 katika mkoa huu mmoja ambao ni muhimu kimkakati, na kuzungumza na wananchi, kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo, miongoni mwake ikiwa ni pamoja na kukagua na kufanya uzinduzi wa madaraja na barabara za kimkakati. Katika makala hii iliyoandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS, inamulika kwa kina maelekezo muhimu yaliyotolewa na mkuu wa nchi wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wa Kilosa na Ifakara mara baada ya kuzindua barabara za lami, ambapo ameitaka TANROADS kuendelea kutoa kipaumbele kwa wakandarasi wazawa katika utekelezaji wa miradi ya miundombinu ya barabara na madaraja ili kuwajengea uwezo na kufanya uchumi kuwa na mzunguko mzuri ndani ya nchi. Pia Rais Samia amezindua daraja la Ruaha na barabara ya Kidatu Ifakara.
Niwapongeze sana Wizara ya Ujenzi na TANROADS kwa kazi hii kubwa walioifanya ya kujenga barabara hii, na pongezi za dhati kwa wakandarasi wazawa waliotekeleza mradi huu, na niitake TANROADS kuendelea kutoa kipaumbele kwa wakandarasi wazawa ili kuzidi kuwajengea uwezo, lakini pia kufanya uchumi wa nchi hii uzunguke ndani ya nchi yenyewe. Sababu ukimpa kazi mkandarasi mzawa, ukisha kumlipa atakwenda kununua bidhaa kwenye maduka yetu haya na pesa itazunguka humo humo, lakini na yeye atalipa kibarua, fedha inazunguka humo humo. Kibarua ataenda kununua mchele, fedha inazunguka humo humo. Kwa hiyo huu ndio mwendo wa kwenda sasa. TANROADS kwa yale ambayo wakandarasi wazawa wanayaweza, naomba sana wapeni kazi wao. Lakini pia niwapongeze vijana waliopata ajira kwenye mradi huu, wamefanya kazi nzuri. Niliposhushwa pale nikaoneshwa daraja ambalo limejengwa na wakandarasi wazawa na mikono ya vijana wetu wa Kitanzania. Ni daraja zuri, daraja madhubuti. Hongereni sana.
Dr. Samia ameeleza kuwa serikali inakwenda kukamilisha ujenzi wa barabara katika kipande kilichobakia cha kuunganisha wilaya ya Kilosa na Mikumi katika barabara ya Dumila Kilosa Ulaya Mikumi yenye urefu wa kilomita 142 kwa kiwango cha lami katika mradi huo. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameeleza kuwa barabara ya Rudewa Kilosa yenye urefu wa kilomita 24 ni sehemu ya barabara muhimu kwa kuwa inaunganisha mkoa wa Tanga, Morogoro, nyanda za juu kusini, ambapo inaanzia bandari ya Tanga katika mji wa Handeni, Mziha, Turiani, Dumila, Kilosa, Mikumi, Ifakara, Mlimba, Lupembe na hadi mkoani Njombe.
Mheshimiwa Rais, barabara ambayo umetoka kuizindua ya Ludewa Kilosa kilomita 24 ni sehemu ya barabara ya kutoka Dumila kuja hapa Kilosa kwenda Ulaya kwa Mheshimiwa Londo mpaka Mikumi yenye urefu wa kilomita 142. Lakini Mheshimiwa Rais, barabara hii pia ni kipande cha barabara ambayo inaanzia bandari ya Tanga inakuja Handeni, Mziha, Turiani, Dumila, inapita hapa Kilosa kwenda Mikumi, Ifakara. Ni sehemu ya kipande hiki ambacho pia umezindua kipande hiki cha Ludewa Kilosa, inaenda Mlimba, Lupembe mpaka Kibena kule Njombe.
Awali akitoa taarifa ya mradi huo, mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS Mhandisi Mohamed Besta ameeleza kuwa barabara ya Dumila Kilosa Ulaya Mikumi yenye urefu wa kilomita 142 ni barabara ya mkoa inayounganisha barabara kuu ya Morogoro Dodoma katika eneo la Dumila na barabara kuu ya Tanzam katika eneo la Mikumi.
Mheshimiwa Rais, Dumila Kilosa Ulaya Mikumi yenye kilomita 142 Ni barabara ya mkoa inayounganisha barabara kuu mbili muhimu katika uchumi wetu. Barabara hizo ni barabara ya Shoroba ya Kati ambayo inakwenda Dodoma, ambayo inaunganika pale Dumila, lakini kuna barabara nyingine kubwa ya kwanza tunaita T001 katika eneo la Mikumi. Mheshimiwa Rais, usanifu wa kina na uandaaji wa nyaraka za zabuni wa barabara hii ya kilomita 24 ulifanywa na kampuni ya kizalendo ya Crowntech Consult ya hapa hapa kwetu Tanzania, na imejengwa kwa kuzingatia viwango vya usanifu kwa mujibu wa ujenzi. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara hii umefanywa na kampuni za wazawa ambazo ziliunganika pamoja wakaunda joint venture au umoja, na kampuni hiyo ikaitwa Umoja Kilosa, ambayo ni muunganiko wa makampuni ya makandarasi 7. Na vile vile mhandisi mshauri ilikuwa kampuni ya kizawa ya Pidaeli JV, na yenyewe ikiwa ni washauri wa ndani wa Tanzania. Barabara hii imejengwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 45.6 ikihusisha gharama zote za ujenzi, usimamizi na fidia.
Akizungumza na wananchi mara baada ya kuweka jiwe la msingi mradi wa upanuzi wa kiwanda cha kuzalisha sukari Kilombero, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewahakikishia wananchi kuwa serikali inakwenda kukamilisha ujenzi wa barabara zinazounganisha mkoa wa Morogoro na mikoa ya Njombe na Ruvuma kwa kiwango cha lami. Hii ikiwa ni pamoja na kuwapongeza wananchi wa wilaya ya Kilosa na Kilombero kwa kuwa wanufaika wa ukamilishaji wa daraja la Ruaha Mkuu ambalo hivi sasa limeondoa changamoto zote zilizokuwepo hapo awali.
Nyinyi wenyewe mnajua changamoto na shida zilizokuwa zinawapata kabla daraja hili kujengwa, lakini shida na changamoto zile zote sasa zimekwisha. Lakini ni ahadi ya serikali kwamba tunakwenda kuijenga njia hiyo mpaka tuweze kuunganisha mkoa Morogoro na mikoa mingine inayopakana nayo. Kwa hiyo ni ahadi yetu, na kama mnavyojua tukiahidi tunatenda. Kwa hiyo wana Morogoro, wana Njombe, wana Ruvuma, haya ni maeneo ambayo yanatoa chakula kingi sana, na lazima tuhakikishe miundombinu inakuwa bora ili tuweze kutoa chakula kile kiende kwenye soko. Kwa hiyo hongereni sana wana Kilombero, wana Kilosa na wengine wote ambao mtafaidika na miradi hii.
Awali, Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa ameeleza kuwa ujenzi wa barabara ya Kidatu Ifakara kwa kiwango cha lami na daraja la Ruaha Mkuu lenye urefu wa mita 133 umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 157.15.
Leo hii unatuzindulia barabara ambayo imegharimu bilioni 157, kilomita 66.9 na daraja la mita 133. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na kukushukuru kwa kazi kubwa ya kujenga nchi yetu. Ili barabara hii wana Morogoro walikuwa wakisubiri sana. Bonde la mto Kilombero zina wilaya nyingi zinalima, na barabara hii inaenda kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa mkoa wa Morogoro, lakini hata mikoa ambayo iko kusini kule Ruvuma, barabara hii wote wanaitegemea Mheshimiwa Rais.
Wananchi wa mkoa wa Morogoro wanaoishi katika wilaya ya Ulanga, Malinyi na Ifakara, pamoja na pongezi zao kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia wamepiga chepuo kwa kauli moja kumwomba rais akubali kwa heshima kubwa aliyoitoa kwao, walau daraja hilo liitwe daraja la Samia.
Hapo zamani awali tulikuwa tunapata shida sana kupitia ile daraja. Kwa sasa Mama Samia akatujengea daraja, tunamshukuru sana. Na pia tunapendekeza ile daraja letu Mama Samia Bridge kwa sababu ni mama kipekee, kafanya kazi ya kipekee katika maendeleo hapa Tanzania. Sisi kama wananchi tunamshukuru sana kwa jambo alilotutendea.
Napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi ngumu aliyoifanya kwa kutuandalia hii barabara pamoja na hili daraja letu. Kwa maana tulikuwa tuna changamoto kubwa sana kuhusu hili daraja pamoja na hii barabara.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Rais kwa namna ambavyo amesaidia ujenzi wa daraja hili. Ni eneo ambalo watu wengi wanahusika na shughuli za kilimo. Kwa hiyo itawarahisishia katika usafirishaji wao wa mazao kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine.
Ilikuwa changamoto kubwa sana kwa daraja la zamani tulikuwa tunapita, Ilikuwa msongamano mkubwa sana. Kwa sisi bodaboda tumshukuru sana,
Ikiwezekana mama yetu, tulikuwa tunapenda hili daraja lingeitwa Samia.
tunampa mitano tena mbeleni kwa kazi anayoonyesha.
Mama Samia oye!
Nakushukuru Mama Samia kwa kutengenezea daraja, tunapita vizuri sasa hizi, hatuna misukosuko tena. Mitano tena Samia. Tinyira kiongela kingi kihanu tena.
Mama Samia mitano tena. Oye, wawomba.
Mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS Mhandisi Mohamed Besta ameeleza kuwa barabara ya Kidatu Ifakara na daraja la Ruaha Mkuu imejengwa kwa kuzingatia viwango vya usanifu kwa mujibu wa mkataba, ambapo ujenzi ulianza tarehe 2 Oktoba mwaka 2017 na kukamilika tarehe 30 Juni mwaka 2024 kwa gharama ya shilingi bilioni 157.15 ikijumuisha ujenzi, usimamizi na fidia ya mali zilizoathiriwa na mradi huo.
Mheshimiwa Rais, barabara hii imejengwa kwa kuzingatia viwango vya usanifu kwa mujibu wa mkataba. Ujenzi wa barabara hii ulianza tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka 2017 na kukamilika tarehe 30 Juni mwaka 2024. Mheshimiwa Rais, gharama za mradi huu kwa jumla ni kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 157.15 ambacho kinajumuisha ujenzi, usimamizi na fidia kwa mali za walioathirika na mradi huu. Sisi kama wakala wa barabara tutaendelea kusimamia miradi inayoendelea nchini kote kwa weledi na umahiri kwa manufaa ya jamii ya Watanzania wote.
Akiwa wilayani Kilombero katika mkutano wa hadhara uliofanyika viwanja vya CCM mjini Ifakara, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea maombi mengi ya wananchi kupitia wabunge wao na kueleza kuwa maombi yote ameyapokea, lakini kwa sasa serikali inahakikisha inasimamia ili kuhakikisha utekelezaji wa ujenzi wa miradi ya barabara na madaraja iliyopo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya CCM mwaka 2020-2025 pamoja na kurejesha miundombinu iliyoathiriwa na mvua za El Nino, huku akiwahakikishia maombi hayo mapya yote yataingia katika ilani mpya ya uchaguzi ya mwaka 2025-2030.
Niwaambie yafuatayo. Mwaka huu na mwakani tunamaliza kutekeleza yaliyomo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulikabidhiwa mkononi. Tunamaliza ujenzi wa miundombinu hiyo, na ile iliyoharibika na mvua ni dharura, nayo tunakwenda kumalizia mwaka huu na mwakani. Lakini maombi yote mapya yaliyoletwa tutaweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi ujao. Maombi yote tutaweka kule mbele ili tuendelee kujenga miundombinu katika maeneo mbalimbali.
Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameeleza kuwa serikali ilitoa shilingi bilioni 55 kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya barabara iliyoathiriwa na mvua za El Nino mkoani Morogoro.
Wizara ya Ujenzi tukushukuru sana kwa kutuwezesha kwa bilioni 157 ambazo ulitenga kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kujenga barabara network ya Mikumi kupita daraja la Kidatu mpaka Ifakara yenye urefu wa kilomita 67 kuanzia pale Kidatu, daraja lenye mita 133, daraja la kisasa kabisa ambalo wananchi ambao wako hapa wilaya za Kilombero, Malinyi na Ulanga kwa kweli wamelipokea kwa shukrani kubwa, na sisi Wizara ya Ujenzi naomba tuungane nao kushukuru sana sana.
Mbunge wa Kilombero Mheshimiwa Abubakar Asenga amemshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza kukamilisha ujenzi wa barabara ya Kidatu Ifakara kwa kiwango cha lami kwa viwango vya ubora wa hali ya juu.
Mama katimiza hajatimiza? Na Mheshimiwa Rais, katika jimbo hili unaweza ukafanya mambo yote. Barabara ya lami ya Ifakara Kidatu hujajenga, mbunge unaondoka. Angalia trend wabunge wanne wa nyuma wote miaka 5 unatembea. Na wakasema mbunge atakayejenga mitano tena, uongo kweli? Msisahau mliosema kwenye mikutano wakati tunaomba kura. Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie barabara ya lami tayari, kiwanda cha sukari tayari, na tumepata barabara nzuri ya standard. Mheshimiwa Rais, nataka niwashukuru Wizara ya Ujenzi, nishukuru wasimamizi, mkandarasi TEKU, watu wa Reynolds Company na contractor Reynolds Company wale tuliokuwa tunawasumbua kila siku tukienda Dodoma nikipita pale, kwa nini barabara haikamiliki? Mpaka nikagaragara kwenye matope.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake ya siku 6 mkoani Morogoro kwa kuwaahidi wananchi mkoani hapo kuufungua mkoa wa Morogoro kwa kujenga na kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya barabara, madaraja pamoja na vivuko. Nami sina la ziada katika makala hii maalumu iliyoandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS, ikimulika kwa kina na umahususi mkubwa ziara ya msomi wa kiwango cha shahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Manchester nchini Uingereza na muhitimu pia wa Chuo Kikuu cha Mzumbe akisomea masuala ya utawala. Si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hadi wakati mwingine.